Alikiba ni maisha yake ni ya kawaida, ni kijana mwenzie, ni mtoto wa maskani, sio muhuni. Siwezi kumuita muhuni Alikiba. Anaweza kuwa alikuwa anamzungumza kama vijana tu, lakini kiukweli kumzungumza mtu kama GSM kwa mtu kama Manara, kwa sababu ni makosa. Labda nilizungumza kidogo kwa upande wa kiimani. Sisi Waislamu, Mtume anasema siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hatomwangalia kwa jicho la rehema watu wa aina tatu, hatoangalia Mungu. Mtu wa kwanza ni mtu anapenda kusema uongo, yani kiongozi muongo kwa watu wake. Watu wameshawatawala, una uwezo wa kuwadhibiti, kwa sababu kila siku unawaambia maneno ya uongo. Mtume anasema mtu huyo Mungu hatomwangalia kwa jicho la huruma na rehema siku ya Kiyama. Mtu wa pili, mtu anayezini mpaka amefikia miaka 40, amevuka 40, lakini yeye ukimwambia mambo ya zinaa, mambo ya ulevi, mambo ya ufedhuli, basi anafurahi. Yule jana nimelala naye yule, mimi kiboko. Lakini kishafika miaka 40 sio chini kama nyinyi. Huyo mtu Mungu hatomwangalia jicho la huruma. Mtu wa tatu ni maskini jeuri. Yaani wewe ni maskini lakini huna nidhamu kwa watu wenye fedha. Watu waliokuzidi kiutajiri, kimamlaka, ni kosa kubwa sana kiimani ya Kiislamu. Sio wasujudie, kuwaheshimu. Hata ukiwa mtoto mdogo kama wewe, kijana mdogo kama wewe, na utu uzima wangu lazima nikuheshimu. Ukifika kwangu lazima nisimame, nikunyenyekee, ili nionyeshe moyo wa akili na utu kwako. Yaani uonekane kwamba uone kwamba tajiri, mimi tajiri, huyu mtu anafaa kumpa kazi. Sasa kuna watu wajana ambao mimi maskini jeuri, si baba yake na tajiri. Wewe una akili wewe? Unaua familia nje unasema maskini jeuri. Lazima tajiri kuna namna ya kuishi naye. Ndio maana nasema tajiri anuniwi. Akisema neno hata baba mnacheka mnasema simu mzoee tu. Lakini maskini hata akisema zuri namwambia wewe fedhuli tu, wewe kaa kimya. Nini pesa? Sasa Manara, namtaja ndugu yangu Manara, kwanza historia yake ni mbaya. Sina ugomvi naye, lakini naeleza historia ya Manara ni mbaya. Ya wallahi na hapo kweli. Na ajirekebeshe. Manara sio mtoto, sio kijana. Unajua kuna umri wa ujana, watu watasema ujana ni nusu enda wazimu. Umri wenu mimi hata nikukuta na mwanamke wewe nikikusikia umepigana vijana tu wale bwana, hebu achana nao. Unaona? Lakini umri wangu sasa unakuta napigana barabarani au nimelewa na papasuka, utasema mtu ana akili kweli? Hata nyinyi vijana mtasema wewe mzee unajiaibisha tu wewe. Au sikia nimeoa mwanamke wa miaka 20 sasa mzee na mzinifu huyu. Sema huyo mwanamke ni age yenu nyinyi. Manara brother alikuwa ni katibu mwenezi wa CCM. Manara. Muulizeni kilichomtoa pale wakamtimua nini? Wakati wa Jakaya alikuwa ameshafikia nafasi yenye heshima kubwa. Manara angetulia ndani ya CCM, sasa angekuwa labda waziri. Wallahi billahi angekuwa waziri au mkuu, hata mkuu wa mkoa. Au angekuwa hata mkurugenzi wa wizara yote. Sababu uwezo nao wa kusoma Manara. Na shule kidogo kasoma, na dini kasoma soma kidogo, japo kwa ana elimu lakini anauelewa katika mambo yote ya dini na mambo ya kidunia. Manara alikuwa katibu mwenezi. Kazi yake ikawa kushinda kutwa pale wanahitaji pale Magomeni pale na nini? Kwa hivi kule wanakulia milaa kule. Magomeni hapo bana hapo. Umeona Magomeni pale Mwembechai kwa chini huko. Lango la nani yeye? Unaona? Ndio alikuwa anashinda huko.
Afanya nini huko?
Mambo ya ajabu, sitaki kutoa aibu zake. Na mstiri. Haki ya Mungu. Unaona? Mambo ya ajabu. Imefika wakamuondoa kwenye mamlaka yake ya CCM. Wakamwambia basi imetosha, acha. Sababu unakizalilisha chama. CCM ni chama kikubwa, kina watu wenye akili na maarifa, watu wanakiheshimu ndani na nje. Acha. Alikuwa anashinda Saigoni kule. No, sio Saigoni. Nitapakumbuka nitakuelezeni. Kwa hiyo watu walimshangaa sana Manara, nafasi hiyo aliyopata watu wanaidilia, watu wanaloga, wewe unafanya mzaha, katoka. Mara huku na huku, nikamsikia Manara kaibukia Simba. Rrr, Simba. Akaenda kazuza kuzuza kwa bosi wake. Unaenda kupambana na tajiri kama yule mtoto yule na nani wa Simba, Fadhili wa Simba. Mo, ukapambana na Mo. Alafu mwambie tu wewe sio tajiri. Kweli. Kwa hapo tu nikaona huyu Manara ana matatizo. Baya zaidi akawa na skendo Manara, mara mkuta msikitini mtolo kavaa kanzu na kilemba eti anahutubia Waislamu. Juzi nimeona kwenye hitima ya Sheikh Ali Basare anazungumza mle, anawaambia Waislamu. Sasa na Waislamu mambo na sisi watu wa hovyo sana. Lazima tuseme na kweli, sisi watu wa hovyo kweli kweli.
Hivi kweli Wakristo wanaweza kuwa na ujinga namna hiyo, wamchukue mtu kama Manara wanahutubia? Mnapomweka mtu mbele kuhutubia watu, na maana ni kioo cha jamii, waige matendo yake na tabia. Manara ukienda kwenye wanawake yumo, Manara ukienda kwenye muziki unamkuta, Manara ukienda kwenye mpira unamkuta, Manara ukienda kwenye pombe unamkuta, ukienda kwenye bingwa kuona kuacha unamkuta. Sasa huyo mtu unamhesabu ni mtu wa aina gani? Anasoma ngapi? Kwenye sigara unamkuta. Sasa unajishangaa huyu mtu hatumsemi vibaya, jirekebishe.
Wanasema anaijua dini, hapendi zinaa, ndio maana anawastiri dada zetu, ndio maana anaoa, hafanyi uzinifu.
Manara. Sasa ile kuoa na kuacha, Mtume lini alioa na kuacha? Na Mtume kasema waoeni wanawake kwa mambo manne. Uongo cha sadiki. Jambo la kwanza ni uchamungu wa mwanamke. Inaonyesha Manara na wanawake si wacha Mungu kwa umri wake kakangu Manara na jinsi alivyo umaarufu wake. Manara anapaswa atafute mwanamke mcha Mungu. Haya mambo yanakuvua nguo kaka yangu Manara. Wallahi na hapa utanisamehe. Ni Muislamu mwenzangu, ndugu yangu katika imani, ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kujieleza. Lakini mambo unayoyafanya yanatutia aibu hata sisi Waislamu. Kwa sababu wanakuita Waislamu wenzako Kariakoo, sababu siku hizi Uislamu na maeneo. Wewe ukiwa Kariakoo hata kama unakula pombe, unavuta bange, utaitwa tu kwenye maulidi, utapelekwa kilembo, utaambiwa simama useme. Hawaangalii yale unayofanya. Haya, wapi na wapi sasa? Kwa hiyo mtu anaiga anasema, mbona fulani kaitwa, tunakunywa naye bia, tunazini naye, tunavuta naye sigara, tunafanya naye na tumbaku kubwa, na mimi hata nikivuta nitaitwa tu kwenye maulidi nitasema basi. Kwa Uislamu baki ni fashion, Islamic fashion.
Lakini inasemekana Manara alikuwa na jamii ambayo anaiamini, watu wake wa karibu walikuwa wanapiga soga. Huoni kwamba pana kosa kubwa kwa huyu ambaye ameamua kutoa sauti hizi ambazo ilikuwa ni siri yao na kama kumharibia hivi Manara?
Kwa nini umseme bosi wako? Hiyo ni siri sawa. Kwa nini mtengeneze kichini chini cha kumjadili bosi wako na watu wako wa mabaya?
Na
Unafiki shehe. Mimi nikiwa wewe napata maisha kutokana na wewe, haki ya Mungu tena nitafanya kazi kuliko ulivyonituma. Yaani nitafanya kazi ya Bwana kuliko nilivyotumwa. Ukimgusa GSM mimi ni mbogo. Atasikia GSM nimevunja watu meno. Ili bosi aseme kweli ninaye kijana anafanya kazi, anawajibika. Wewe bosi wako unamsema ovyo ovyo, tena unasema mambo yake binafsi, mambo ya siri ya yeye na mkeo. Hiyo ni adabu kweli shehe? Mwisho utakuja kusema kwamba nimemkuta bosi wangu mimi amelala juu ya kifua cha mkewe. Utakuja kusema. Na kwa nini mjadili bosi wako? La pili, nafikiri sasa ajifunze kutokana na jiografia hata hao aliokuwa nao. Kwa nini watu hao mambo? Ni kosa sana wamefanya. Kama ni mke wake aliyemwacha huyo mama akatubu sana kwa Mungu. Kwa sababu binadamu ni siri. Wao wameshakuwa mtu na mume, walikuwa wazidi ni mtu na mke. Wameoana kwa amani, wameachana kwa heri. Kwa nini ukamvue nguo hivyo mwenzie? Kwa hiyo wewe ulikuja kumaliza maisha. Kwa nini hata ile huruma kwamba huyu mwanaume nimelala naye kitanda kimoja, nimeshikilia tendo la ndoa, amenipa hiki, kaninunulia hiki, kama tumeachana basi nimwache nisimfanyie haya mambo. Kwa nini umfanyie hayo? Huyu mwanamke alaaniwe na watu wote waseme amina.
wataalamu wa mambo waliosikia ile sauti wanamtetea kwamba yawezekana sio yeye, maana sauti inayosikika ilikuwa karibu na simu ilikuwa ina rekodi ni ya mwanaume, kwa yawezekana ni marafiki zake mwenyewe Manara.
Au rafiki zake Manara au huyo mama walaaniwe na watu wote waseme amina. Kwa sababu hakuna kitu kibaya wallahi na hapa kama kutoa aibu ya mtu. Atakayemstiri Muislamu mwenzake na Mungu atamstiri siku ya Kiyama. Yale unajua shehe, katika dini yetu kuna mambo ya kumstiri mtu. Mfano shehe, nimekukuta wewe unakunywa pombe. Hiyo ni dhambi ya wewe na Mungu wako. Mimi hainihusu. Unaelewa ndugu yangu? Kama mimi nakuhurumia wewe nitakwambia bwana Bala au bwana John, acha pombe bwana, Mungu hapendi. Basi kama hutaki kuacha, mimi hainihusu kwenda kukutangaza. Nimekukuta wewe unazini, hiyo ni dhambi yako wewe na Mungu wako. Mimi hainihusu wala haiumizi jamii. Sana nitakwambia tuacha. Nimekukuta unamsengenya mtu, wewe ni dhambi yako wewe na Mungu wako utakabiliana nao, nitakukanya. Ila kuna madhambi ya kufanyia umma public, yale lazima naweza nikakuanika. Mfano wewe ni kiongozi unahujumu umma, lazima nitakuanika. Unapotosha umma, nitakuanika sababu wewe unaumiza jamii. Kwa kuna dhambi za mtu na Mungu na kuna dhambi za Mungu na watu. Sasa hiyo ya Manara ilikuwa baina ya Manara na Mungu wake. Kulikuwa na sababu gani ya kuitoa? Na Mtume amesema laaniwe mwenye kuamsha fitina iliyolala. Hawa watu wameamsha fitina iliyolala. Wangemstiri Manara na wallahi Mungu atawaacha siku ya Kiyama. Labda wakamuombe toba kwanza Manara, wakaombe na Mungu. Hata kama Manara kafanya jambo baya, hatumungi mkono Manara. Nimeshaeleza uovu wake.
lakini wanakosea.
Moja kati ya ujumbe ambao waliuchapisha alisema yeye ni mwanadamu na kuomba radhi ni moja kati ya busara ambayo anatakiwa kuitenda. Amesema atawaomba radhi wote wale ambao amewaudhi, amewakosea katika ile sauti iliyosikika. Hii inatupa picha gani ya Manara gani mpya tena baada ya tukio hili?
Kusema hivyo ameonyesha ungwana kwamba ameguswa, amekumbuka toba. Anayo haki ya kusema hivyo na ndio muungwana usema hivyo. Mimi ni msifu kwa hilo. Kama amesema atawaomba radhi, ni kweli amekubali alisema na anakubali alikosea, amekiri.
Amekiri
Basi mimi nafikiri kwa niaba wale wote aliowakwasa wamsamehe. Na kaida maisha mwanadamu, niwaeleze kitu kimoja, tujifunze kitu hiki, na ndio kazi ya mitume. Kusamehe watu waliokukosea, kusahau watu waliowasaidia. Ya tujifunze sana wanadamu.
kubwa hiyo.
Kusamehe watu waliokukosea, kusahau watu waliowasaidia. Sasa sisi tuna kasumba moja, nimeshamsaidia sana yule, sasa basi, sasa nimefika mwisho. Umefika mwisho wewe Mungu. Mbona Mungu tunamkosea kila siku? Tunazini, tunaiba, tunasema uongo, tunadhulumu, lakini Mungu anatusamehe. Na mtu anakufa anaomba radhi kwa Mungu na Mungu anamsamehe na siku anakwenda peponi au mbinguni. Wewe kwa nini ushindwe kumsamehe Haji Manara? Alafu useme Muislamu, hata ukiwa Mkristo ndio kazi. Na Wakristo wana sala moja, wanasali wanasema hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utusamehe makosa yetu. Sasa wewe kama tunavyosamehe. Sasa kwa nini hatutaki kusamehe? Na kazi ya mitume ilikuwa ni kusamehe. Yesu alisema kupigia shavu la kushoto mgeuzie na kulia, akunyang'anyie kanzu mwachie na joho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kusamehe ni bora kuliko kulipa kisasi. Na Qur'ani imetaka tusamehe. Na Mtume aliwasamehe watu waliompiga, akasema nimewasamehe. Sasa haya mambo ya kung'ang'ania kulipa visasi, kung'ang'ana tu mapambano, tumeyapata wapi? Roho zetu mbaya. Hata kama Manara alikuwa anafanya makosa, ni yeye na Mungu. Sisi hatupaswi kumhukumu kwamba sasa tukutia adabu. Unamtia adabu Manara, wewe nani? Mbona kaka, kwa ndio tatizo letu wa Afrika ni hilo. Siku moja nimezungumza hapa kuhusu Afrika, mtu akasema wewe unapenda sana uzungu. Hapana. Wallahi nakwambia brother, sisi wa Afrika tuna matatizo makubwa sana. Na hayo ndio sasa maisha ya Afrika. Uongo, umbea, ukichini chini, roho mbaya. Ndio Afrika tuko hivyo. Mzungu hana time hiyo. Watu weupe wastaarabu sana kaka. Wazungu wamekosa dini tu, lakini ni watu. Mzungu hana Uislamu wala Ukristo, lakini principles zao ni za kidini. Ukiangalia, nenda hata hospitali utibiwe wewe na mzungu, utibiwe na huyu na Mwafrika. Utaona mzungu anavyokufanyia treatment. Unaweza ukasema, la, sasa tayari nimeshapona. Nenda kwa Mwafrika anavyokutibu, utafuna ingia kambi ya jeshi anavyokukomandi. Lala vizuri bana, na mambo mengi. Sasa wewe ulichagua taaluma hii ya tiba, mishahara yetu ilikuwa midogo, ulichagua hii. Kama midogo acha, si basi. Kwa hiyo kuna rais mmoja nchi moja nilimsikia anawaambia askari wake, akia Mungu, anasema jamani, anayetaka kazi ya askari polisi mkono juu, polisi wakanyosha. Anasema asiyetaka ashushe chini, aloweke silaha yetu na uniform zetu aondoke. Kama mshahara unaona hautoshi, aweke kombati zetu hapo, aweke na aondoke, hatulazimishi mtu. Kwa hiyo mmelizika na mshahara, fanyeni kazi. Sasa huu ndio Afrika. Naam.
Sawa, tukimalizia hapo, Manara alikuwa na mke alioa akamwacha ambaye ni Zailisa. Lakini jana zilisambaa picha mitandaoni zikimuonesha Zailisa yuko na mtu mwingine msanii Meja Kunta. Baadhi ya watu wakawa na judge kwamba hakumaliza eda alafu then kaingia kwenye mahusiano mapya. Kidini hili lipo sahihi?
Halipo sahihi. Kwanza Zailisa si mwanamke wa dini. Zailisa si mwanamke wa dini, na sio mwanamke yule, ni mwanaukwa. Kuna mwanamke na mwanaukwa.
Tofauti iko wapi hapo shehe?
Tofauti kubwa sasa. Mwanamke ni mwanamke yule anayejiheshimu na kujistiri.
Mwanaume ni mtu wa namna gani?
Mwanamkwa ni wale mama pekupeku, ndio kama kina Zailisa. Zailisa si mwanamke. Wallahi billahi, si mwanamke. Wala huwezi ukaweka ndani ya nyumba mwanamke kama ukasema nimeoa, umeweka matatizo. Mwanamke ana sifa, ana vigezo. Kwa hiyo ndio maana kasema Mtume amesema tuoe wanawake kwa mambo manne: ucha Mungu, sura zao, pesa yake na generation yake iwe na dini. Sasa Zailisa ana dini? Hana dini. Hata hiyo kufunga ndoa Kiislamu ni kama vile mila tu, lakini sio ucha Mungu wala hofu. Yes. Kwa hili ndiyo tatizo.
Wanasema anapokezana, ametoka kwa Dula kaenda kwa Manara, sasa karudi tena kwa Meja Kunta. Singeli inazunguka kwa Zailisa.
Sasa wewe unaona kama ni tatizo.
Hawamdhalilishi mwanamke hapo.
Wanamzalisha mwanamke na hata vijana wote wanaozunguka na mwanamke leo ni wachovu. Hivi dunia ya leo ni dunia ya kuzunguka na wanawake jamani? Nyinyi vijana, ni dunia ya wanawake. Nyinyi mkitoka hapo ukiamua kwenda kuzini sasa hivi unazini na mwanamke unayemtaka. Yaani ukiamua sasa hivi nakwenda kuzini hoteli, utalipa chumba na wallahi unazini muda huu na mwanamke unayemtaka. Ukitaka kesho nifunge ndoa, kwa sisi Waislamu ndoa zetu nyepesi. Unaoa kesho kwa mwanamke unayemtaka. Sasa dunia leo ni ya kuwa unachezewa akili na mwanamke. Unazunguka una salaundi na mwanamke kama dawa ya mbu. Una kitu sasa kweli shekhe. Na ni ushamba, labda tuambie vijana wa Tanzania. Dunia leo sio dunia ya kushoboka tena na wanawake. Dunia ya wanawake imepitwa, enzi zetu tulikuwa mnapigania mwanamke. Dunia leo utakuta mtu anapigania mwanamke barabarani. Au unachukua mwanamke wa mwenzako watu wanakucheka, au unang'ang'ana mwanamke muovu. Dunia hii wanawake ni wengi kuliko wanaume. Ni ushamba. Unajua tatizo vijana wengi wa Kiafrika hasa wa Tanzania ni washamba. Wengi wetu hatukusoma, wengi wetu tunasoma hatutembei. Akitembea mtu kaenda Nairobi karudi anakuambia nimetembea. Hata akienda hiyo Ulaya atembea, anafikia hoteli anarudi nyumbani katembea. Sasa ni ushamba tu ndio kunafanya babaike na hao wanawake. Kijana anayejitambua dunia hii unahangaika na maisha yako na familia. Khalas.
Watu wanasema Manara umri umeenda, Zailisa kuna vitu alikuwa anavikosa kwa ule mzee.
Inawezekana Manara mtu mzima.
Kaja kwa vijana wakina Meja Kunta huko.
Ni kweli watakusaidia vijana wenzako. Umri
Kwa kweli Manara anasaidiwa bwana.
inaweza kuwa nasaidiwa shekhe, umri wangu mimi Mwaipopo sasa hivi na zaidi ya 50. Sasa nikang'ang'anie kuoa mwanamke wa miaka 22, nina akili kweli? Mtoto anataka kila wakati mwingie uwanjani mcheze mpira. Wewe huwezi. Ukiambiwa mzee tuingie uwanjani unapumua, unajibaraguza, ngoja nisali kidogo. Mara uko kwenye laptop nini, mradi kute amelala. Pumzi tuleti. Waachie wachezaji wako waingie uwanjani wacheze mpira. Muda wako Ronaldo umekwisha, au Beckham, waachie vijana waingie timu mpya.
Kwa acha Meja Kunta akimbize boli.
Waache kimbize, ni wakati wake vijana, anajidai naye. Kwa ni kuumiza tu roho.
Wanamuumiza Manara sasa.
Wanamuumiza kijana wa watu. Wanakokolo wanamuumiza sana. Lakini nafikiri Manara amezoea hayo mazingira. Ndio maana unaona wala babaiki. Manara mwanaume kazoea yule mwanaume kweli kweli.
Tuna kipi cha kujifunza kwenye haya maisha? Maana mara nyingi mashehe mnatuhusia kwamba ifike mahala tutafute wenza wetu tutulie nao. Kama wenza wenyewe ni hawa, bado mashehe mnaweza mkawa na nafasi ya kutulaumu vijana kutooa.
Kujifunza shehe wangu, labda nikwambie kwanza, Waswahili wanamsemo, wanasema hivi, kosea mambo yote usikosee kuoa, na mtoto wa kike kosea mambo yote usikosee kuolewa. Waislamu, Mungu anasema oweni mpate utulivu, sio oweni mpate kero. Wewe uko barabarani unahangaika na makamera na nini na nini na stress kibao, ukirudi nyumbani lazima mkeo akufariji, akuhendo, akupe ile good welcome ndani ya nyumba, una pause. Na mwanamke kaka, mwanaume anataka kwa mwanamke mambo manne tu au matatu. Ukiyakosa hayo ni shughuli tu. Ni uongo, ni uongo, ni uongo. Mwanamke akiwa na sifa hizi, sifa ya kwanza mwanamke kuridhika na anachopewa na mumewe. Yaani mwanamke yeyote mwenye akili unaweza ukaishi naye. Na mwanaume akimpata mwanamke wa hivi haamaniki. Kwanza kumpata mwanamke anayeridhika na anachopewa na mumewe. Mwanamke, jambo la pili, awe na usafi wa ndani na nje. Nikisema lugha kikubwa inaeleweka.
Naam.
Mtoto wa kike na usafi wa ndani na nje. Jambo la kazi ya tatu ya mwanamke ni kujua kupika chakula. Awe anajua namna ya kuandalia mumewe chakula. Sio unaoa mwanamke anapika chakula utafikiri makapi.
Au unaagiza hotelini.
Mnaagiza hotelini kwa ajili ya mwanamke anashindwa kupika chakula. Jambo la tatu, mwanamke awe anajua mechi ya kitandani. Muhimu. Na utakuta mtu ambaye jamaa kampendea nini mwanamke? Mwanamke sura mbaya, hujui ndani ya uwanja anacheza namba ngapi. Upate mwanamke anayejua kucheza mechi barabara. Jambo la tano, upate mwanamke anayeheshimu familia yako. Sio amekuja mama yako hapo, wangu naye bwana, mama yako kaja bwana ananuka. Huyu mama tumrudishe kwa umbea bwana, situko huyu tu kwa huyu. Arudi bwana. Sasa ndio nilipokuwa bwege, ni kweli mke wangu umemshauri la maana. Mama itabidi arudi tu Tukuyu Mwakaleli. Wewe atengea kakati tu mgomba.
Tengeneza migomba.
Mama si ungerudi tu Mwakaleli kule kama hela na kuhudumia huko huko. Wewe stupid wewe. Una akili kabisa. Mke wako akifikia kusema wewe unaondoka wewe, mama anabaki hapa. Dada yako ondoka, utaondoka wewe, dada anabaki hapa.
Wewe una akili wewe, nimwache mama yangu au baba yangu? Na sio mama tu, hata baba. Kwa sababu watoto wengi wamebezi kwa mama ubwege. Wewe unabezi kwa mama, mama ndio aliyekulea wewe kakusomesha. Lazima tuambie watu kweli, hatujipigii debe wanaume shehe. Hatujipigii debe wanaume. Baba ndio kanisomesha mimi. Baba kaninunulia nguo mimi, chakula. Baba alikuwa ananibeba begani kunipeleka shule. Baba alikuwa ananipigania mimi. Baba alikuwa ananifanyia mambo yote ya kheri mimi. Mama alikuwa ananifungia nimekaa tumboni miezi 9 mpaka 10. Kwa nyinyi wote ni watu muhimu, sio mama wala baba, wote ni watu muhimu katika maisha ya mtoto. Kuna watu wamebezi kwa mama tu, kwamba mimi mama tu, mimi mama, mama unakuta mama mnafiki. Kazi yake kumlisha mtoto maneno ya kinafiki. Amekuja shangazi yako, mchukie, usimpe hela shangazi, usimpe hela, nipe tu mimi mwanangu, alafu na mamako mdogo na mamako mkubwa. Wewe mama mchawi, unamtakia laana mtoto wako. Na maneno ya watu watano, shekhe wangu, nimalizie katika familia, yaogope sana. Babu yako, bibi yako, babako mdogo, baba mkubwa, shangazi, mjomba, kaka na mdogo wako. Au watu kama unapata maisha wasaidie kadri unavyoweza kuwasaidia. Hiyo ni damu, na ukiwadharau akamsema neno mabaya unapata laana. Sasa kuna watu wajinga katika familia ndio wanaoa wanawake kama hawa. Mwanamke anamwambia, mimi hapa ni wewe na watoto wetu tu, mume wangu. Basi wewe una akili kweli? Na mimi wanaume mijinga inakubali, wewe hata mimi nimeona ni kweli mke wangu. Hapa mimi nimeona ndugu ndugu wao wananichawa tu hawa. Mimi ni wewe na mke wangu. Una akili? Unapata nafasi unakuwa waziri, ndugu zako wanavaa mayebuyebu. Waziri, ndugu zako wanavaa yebuyebu. Mkuu wa wilaya, ndugu zako wanavaa yebuyebu. Mkuu wa wilaya anachukua mshahara karibuni milioni 8 9. Ndugu zako wanavaa, mkuu wa mkoa sio wilaya, wanavaa yebuyebu. Unakuwa rais wa nchi, ndugu zako wanavaa yebuyebu. Unastaafu rais, ndugu zako wanavaa mashati ya mitumba ya Kariakoo au ya Ilala. Wewe una akili? Hata kama ndugu zako hawana akili, hawawezi. Mungu hawezi kuleta familia yenye akili wote. Mungu amekupa wewe neema ipitie kwako. Umeshakuwa kiongozi mkubwa wa serikali, eti ndugu zako wanakuwa wanavaa mayebuyebu, wanavaa majinsi ya kuchagua chini. Wape maisha. Umeshakuwa kiongozi mkubwa, wape maisha wale shavu. Hata rafiki zangu wa chini kule lazima wale maisha.
Mungu.
Yes, ndio maisha.
Sheikh, tumezungumza mengi sana, tumejifunza mengi. Asante kwa nasaha, lakini chochote ambacho labda hatujakuuliza kwa sekunde chache sana ungependa kumshirikisha mtazamaji wako?
Mimi nimshirikishe mtazamaji kwamba niwaambie Watanzania wa Afrika tubadilike, tuache roho mbaya, tuache roho za husda, tuache uchoyo na ulafi na ubinafsi. Tujaribu sana kuviacha hivi vitu, vinatupotezea nafasi na muda, na tuishi na wake zetu kwa tahadhari. Mungu ametutaka hivyo. Tusiwaamini tukakabidhi roho. Mke sio ndugu, mke ni udugu wa paja tu. Mke mimi ni udugu wa paja. Ndugu ni mtoto wako, mdogo wako, kaka yako, baba yako, mama yako. Ile ndio generation, ndio family. Wale ndio unatakiwa ukae nao. Na ukipata kidogo gawana na ndugu. Sio ukae umeng'ang'ania tu unaona raha. Mkienda kijijini kwa baba eti umeenda na gari, ndugu zako wanaenda kwa miguu, wamevaa mayeboyebo, wananuka bange si bange, perfume si perfume, ugolo si ugolo, hata mafuta kupaka hawana. Wewe unaona raha, wewe umeenda umependeza. Nifa tusio na akili za kijinga za namna hiyo. Yaani unaona raha kuona wenzako wanadhalilika. Haiwezekani. Hata jirani, usipende kuona jirani yako anapata maisha magumu, msaidie jirani wa nyumba, msaidie kama unaona mtu hana. Kwa hiyo nipenda sana kutoa nasaha hizo maisha.
Shukrani sana.